هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Ni vizuri nipate kufumbua jambo hili, niwaonyesheni kwamba Uislamu na Ukatoliki ni kitu hiki kimoja. Kanisa Katoliki ndio limezaa Uislamu. Naanza na vitu vinne. Kitu cha kwanza, imani ya Uislamu na imani ya Katoliki wanatumia katika ibada zao, wanatumia rozari. Yaani Katoliki inatumia rozari na Uislamu unatumia tasbihi. Rozari na tasbihi ni kitu kimoja. Sasa mmoja atasema hapana, tasbihi haina msalaba, rozari ina msalaba. Lakini nataka uelewe jambo, madhumuni ya tasbihi na madhumuni ya rozari ni hii moja. Wazee wa Kiislamu utapata akona kale ka kitu anazungusha mdomo, kuna maneno ambayo anayatamka la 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 la, ama razaka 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 razaka, yani vitu ambavyo haviingia akilini. Na ukiangalia utafahamu kusoma vitabu vyao. Soma kitabu kinaitwa Wakeze Mtume Wakubwa na Wanawe, inazungumza kwamba Waraka bin Naufal alikuwa ni padri wa kanisa la Katoliki na ndiye alimwambia Mtume Muhammad, jibashirie kwamba wewe ni mtume. Yaani mama akazaa mtoto. Katoliki ndio mama ya Muislamu. Jambo la pili, imani hizi mbili zinatumia lugha ya kigeni katika kufanya ibada. Kanisa Katoliki linatumia lugha ya Kilatini kufanya ibada zao. Vile vile imani ya Kiislamu inatumia lugha ya kigeni Kiarabu kufanya ibada zao. Jambo la tatu, imani hizi mbili zinafanya ibada zao kwa kukariri maneno. Ukiangalia imani ya Katoliki wanakariri sala zao ni kama zimepangwa. Vile vile imani ya Kiislamu wanapofanya ibada wanafanya ibada zao kwa kukariri. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Unakariri hicho kitu kimoja, hakuna ibada iko pale, huo ni mzaa. Katoliki ibada yake ni ya kukariri, Muislamu ibada yake ni ya kukariri. Jambo la nne, imani hizi mbili zinamtukuza Mariamu kuliko kitu kingine chote. Kwa sababu ukiangalia imani ya Katoliki wanasema salamu Maria, Bwana yunawe, umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu, amin. Hiyo sala ni ya uongo. Kwa sababu gani? Maria hajajaa neema. Kulingana na maandiko, aliyejaa neema ni Yesu, sio Maria. Kwa hiyo Maria ametukuzwa kuliko hata Yesu. Kwa sababu unaona wanasema Maria utuombee, Maria aweze katuombea. Na Muislamu naye anasema aje? Nasoma Qur'ani 3 inaitwa Suratul Imran aya 42, nasema nakumbuka malaika waliposema, ewe Mariam, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Okay, mwalimu hapo anadai kwamba Wakatoliki ndio waanzilishi wa Uislamu. Sasa mimi navuta fikra ya Mkatoliki anamfundisha Muislamu hapo. Sasa nianze na point moja moja. Point ya kwanza, rozari na tasbihi. Kwa hiyo Mkatoliki huyo sasa anamfundisha Muislamu. Sasa mwanangu, tumia rozari, lakini usiite rozari, ita tasbihi, usiweke msalaba, maana rozari ina msalaba na kisanamu na Mungu hataki. Hii iko katika Kutoka 24 mpaka 5. Usitengeneze sanamu ya kuchongwa au mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilichoko ndani ya maji chini ya dunia. Na ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:14, ikimbieni ibada ya sanamu. Akaenda tena Yohana wa kwanza 5:21, jiepusheni na sanamu. Sasa ndio tunashangaa Mkatoliki bila sanamu hajaabudu, hadi ajali zinatokea kanisani. Hebu angalia hapo, ajali hiyo ya sanamu imetokea hapo. Sasa huyu mwalimu vipi? Yeye anafundisha vingine alafu anafanya vingine. Haya, point number 2, mwalimu anasema utalinganisha kwa kutumia lugha ya kigeni. Sasa hapa tunavuta fikra ya Mkatoliki. Huyo Mkatoliki anamwambia Muislamu, usisali kwa lugha yako, lazima utumie lugha ya kigeni. Sasa huyu mwanafunzi wa kwanza aliyefundishwa na Mkatoliki, na ndio kusema alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alitumia lugha ya kigeni.
Mwalimu wake si ndio unasema alikuwa Waraka bin Naufal? Mwanafunzi wake akatumia Kiarabu, maana Muhammad alikuwa Mwarabu, lugha yake ya kuzaliwa. Hapa vipi sasa? Pili, mimi nilikuwa sijui kabisa kama Wakatoliki wanasali kwa Kilatini. Kwa mfano ile waliokariri ile Baba yetu ulio mbinguni, kwa hiyo wanasema Kilatini, Pater noster qui in caelis est, jina lako litukuzwe, Sanctificetur nomen tuum. Nyi Wakatoliki ndio mnasali hivyo? Maana hapa nimepiga Kilatini ile sala ya Baba ile. Lord's Prayer. Sasa hii Wakatoliki itabidi waithibitishe hii, la sivyo huyu mwalimu alikuwa boya. Haya, pointi ya tatu, ibada kwa kukariri maneno. Kwa hiyo wanafundishana kukariri hapa. Mkatoliki sasa anamfundisha Muislamu, kariri hii sasa, Muislamu kariri hii, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kama alivyoisoma huyo jamaa. Sasa mwanafunzi huyu kafundishwa kukariri maneno mapya kwa lugha yake, lakini Mkatoliki kakariri mengine tena sio katika lugha ya kigeni. Alafu kumbe ibada za Wakristo wengine hazikupangwa. Hakuna mambo kama misale ya waumini, yaani wanaamua hapo hapo, leo tunaabudu hivi, kesho vile. Kila siku kunakuwa na mapya, hakuna consistency. Na Yesu alikosea kuambia watu alipoambia basi nyinyi salini hivi, Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Yaani alivyopanga hivyo watu wasikariri. Kwa hiyo sasa hivi watu wanapuyanga tu na sala zao wanazozijua wao yani. Ndio utasikia leo, Baba leo tunahitaji magari. Baba simu zetu leo ziingie chaji leo, hatuna vocha. Kabla kachakapaa. Yaani watu wanakwenda tu, hakuna mpangilio. Sisi tumefundishwa kukariri. Aya, point number 4, kumtukuza Maria. Mkatoliki kamfundisha Muislamu kumtukuza Maria. Kwa hiyo wewe unaona Yesu hapo hajatukuzwa, wakati wa Katoliki wanasema na Yesu mzao wa tumbo lako naye amebarikiwa. Hivi hapa huwa huwasikii au chuki zako tu kwa Katoliki zinakufanya kuwa kiziwi? Huwasikii wakimsifia Yesu kwenye sala. Sasa cha ajabu, huyu mwalimu Mkatoliki kwa Waislamu aliishia kwa Maria tu kwenye ile sala. Hakuwaambia Waislamu waendelee mpaka kwa Yesu. Yesu akamweka pembeni, akatajwa Maria tu. Zinafanana hizo. Sasa mimi nikupe ya ziada. Mkatoliki huyo anawafundisha Waislamu, vaa kanzu kama alivyokuwa akivaa Yesu, kwa sababu hilo ni vazi takatifu. Alafu ye mwenyewe havai, akivaa kwenye ibada maalum. Mkatoliki anawafundisha Waislamu, wanawake wajistiri, wavae hijabu kama Bikira Maria, lakini wao hawajistiri. Mkatoliki huyo anamfundisha Muislamu, Yesu hakufa msalabani, lakini wao kafa. Tena alibamizwa kweli. Mkatoliki anamfundisha Muislamu, Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Kwao Maria wa mama wa Mungu na Yesu mtoto wake. Mkatoliki huyo anamfundisha Muislamu, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Lakini huku wanafundishana Yesu ana kazi ya kubeba dhambi. Yaani hata ukizaliwa leo karne ya 21, yupo aliyekufa miaka 2000 iliyopita, atanyakua dhambi zako tu ende nazo. Mkatoliki anawafundisha Waislamu, ukisali urukuu na kusujudu. Kama hapa angalia Wakristo wanavyosali, wale Wakristo asili wanavyosali sala ya Bwana kwa lugha ya asili, wao huwa wanafanya hivi, wanarukuu na kusujudu ile ile Baba yetu wa mbinguni nimekuletea kwa Kiaramaiki, yani lugha ya Yesu walivyokuwa wanasali. Mkatoliki akawafundisha Waislamu, cheki hapo.
Abuna Debishmaya Yitkadash Shema Tete Malkuta Tifei Reuta Hek Debishmaya Afalara.
Sasa baada ya yote hayo, hapa kuna mwalimu Mkatoliki na mwanafunzi Muislamu. Sasa hapa kuna mmoja kazingua hapa. Kuna aliyepewa mafundisho akayakamata na kuna aliyotoa mafundisho alafu yeye mwenyewe akayaacha. Sasa hapo nani kazingua? Hasa nyie Wakatoliki vipi? Angalieni jamaa yenu anavyosema, nyie Wakatoliki vipi? Yaani mnawafundisha Waislamu mambo alafu nyie wenyewe mnayaacha.
Alafu wao wakiyafuata mafundisho yenu mnaanza kuwashangaa, wamepotea, na nyie naye mnazingua.
Yesu alishafanya miujiza mwenyewe, tena Mungu aliifanya kwa mujibu wa Matendo 2:22 kwamba Mungu alimtuma Yesu kwa miujiza ambayo Mungu aliifanya. Hakuna miujiza iliyofanyika kasasa inayofanyika kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kule kutibiwa maradhi hayatibiwi kwa jina la Yesu, bali tulishawahi kusema yanatibiwa kwa mafuta aina 14. Nenda kwenye duka la dawa za asili, kamuombe mafuta aina 14, changanya na halmiti, changanya haltiti, changanya na mnyonyo, kesha weka jikoni. Hayo yatabadilika na kuwa ndiyo mafuta yanayotumika kwa ajili ya kutibia watu. Kichwa kinauma, ukipaka tu unapona. Kifua kinauma, ukipaka tu unapona. Mguu una ganzi, ukipaka tu unapona. Una stroke wewe, utachua siku 3, 4 mpaka 7, inategemea muda gani stroke yako, basi utapata nafuu na kupona. Mguu unauma, wewe utapona. Masikio yanauma, wewe paka. Mwenye kifafa atapaka katika tundu zake mbili kwa muda wa siku 21 za pua. Lakini mgongo unauma, wewe chua. Kiuno kinauma, wewe chua. Kwa maradhi ya ndani, una sukari, una presha, una jini anakusumbua, tumbo linauma, basi chukua kifuniko kimoja, tia katika maji lita 1.5, alafu kunywa yale maji robo glasi asubuhi na jioni, mchezo utamalizika hapo hapo. Ndugu zangu, haya ndiyo mafuta ambayo sisi tumeyatengeneza, yanaitwa kwa jina la panguso. Ukitaka kuyapata mafuta yetu kwa maradhi ya aina mbalimbali, basi tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali. Shuka kituo cha Mtoni kwa Azizi Ali, muulize dereva wa bajaji, muulize dereva wa bodaboda, nahitaji kwenda kwa Sheikh Shafi, mtaa Mapinduzi, nyumba namba 605. Kwa mawasiliano namba zitapita chini hapo, mtaziona. Karibuni katika ofisi zetu mjipatie mafuta haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.